Faidika na Mawaidha Online TV.
Ndugu zangu, hasa wanandoa na wanaotarajia kuingia katika ndoa, ondosheni dhana potofu katika maisha. Ondosheni dhana potofu katika kuamiliana katika maisha ya ndoa. Hakuna mwalimu mzuri katika maisha yetu, hasa katika kuimarisha ndoa, kama Profesa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Huyu yeye mara moja alikuwa akichukua hata maji anampa mama yetu Aisha radhiallahu anha, anakunywa yale maji. Maji yale yakibaki tena, Mtume anakuwa yuko makini kuangalia ni sehemu ipi katika kile chombo imenywea, naye anazungusha, anaweka katika kinywa chake, anakunywa. Haya ni mapenzi. Lakini leo anaweza mke akanywa maji na ni mzima, pengine hana hata maradhi ambukizi, mume anashindwa kuyamalizia yale maji, anaona kana kwamba sijui atakunywa vitu gani. Hapana, hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinatengeneza mapenzi baina ya wanandoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chetu. Mengi ameyafanya katika kuhakikisha anatuelimisha sisi namna gani tuweze kuishi katika ndoa zetu. Haya mambo kama watu watayafanya, kwa hakika na bila shaka, kwa hakika na bila shaka ndoa zitakuwa ni imara, mapenzi yatakuwa ni mubashara, mawaddatan wa rahma, hivi vitu vitatawala katika ndoa zetu. Na ninakuambieni kwa hakika, siku zote kila mmoja atamwona mwenzake ni kana kwamba amemuoa jana au amemuoa leo, au ameolewa jana au ameolewa leo. Kwa haya mambo ambayo leo tumeyaacha sisi, wengi katika sisi tumeyaacha, hatuyafanyi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhana potofu za watu, yale maneno yanayosema kwa watu kwamba haya tukiyafanya basi tutakuwa tumekula limbwata, au tutakuwa tumerogwa, au tutakuwa tumefanywa kadha wa kadha. Hizi ni dhana potofu ambazo tunatakiwa tuzitupilie mbali, turudi katika utaratibu sahihi katika kuimarisha mawaddatan wa rahma.